Karibu Tuzo Online.
Kawaida inatarajiwa watu maarufu na wenye majina makubwa katika jamii wawe nadhifu hasa kimwili, wakionekana wenye kupendeza na kujipenda. Na hatua muhimu ya mtu kuwa nadhifu inaanzia kwenye kuoga ama kuosha mwili wako vizuri. Wapo waigizaji, wanamuziki, wanamitindo, wanamichezo na wanasiasa ambao wamewahi kukiri hadharani kwamba hawaogi kila siku kwa sababu kuoga kwao sio jambo lenye msingi sana na kutilia maanani wakati wote. Majina kama Zac Efron, Julia Roberts, Shia LaBeouf, Kristen Stewart, Johnny Depp na Leonardo DiCaprio kuyaona kwenye orodha hii yanaweza kukushangaza. Lakini kuoga kwa mtu hakuhusiani na anachokifanya, bali mazoea, tabia na namna anavyoona na kulichukulia swala hilo. Wapo watu wengi maarufu wenye imani ndogo na kuoga, miongoni mwao ni hawa wafuatao. Lakini kabla ya yote ni kukumbusha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wa kwanza ni Brad Pitt. William Bradley Pitt ni mwigizaji na mtayarishaji maarufu wa filamu duniani kutoka nchini Marekani, akimiliki kampuni kubwa ya utengenezaji filamu ya Plan B Entertainment. Brad Pitt anatajwa kuwa miongoni mwa watu wenye ushawishi zaidi Marekani, na kwa miaka mingi akitajwa na baadhi ya vyombo vya habari kama mwanamume anayevutia zaidi, huku maisha yake umaarufu yakimweka juu na kuheshimiwa duniani kote. Pamoja na sifa hizo, amewahi kupata tuzo mbalimbali. Kwenye suala la kuoga kwake analiona la kawaida sana. Ni mnukuu kile ambacho aliwahi kukisema: nina watoto 6, unachotakiwa kufanya ni kufuta sehemu muhimu tu za ndani na viungo. Najisaidia karibu siku nzima, sina muda wa kuoga, alisema Brad Pitt. Mwigizaji mwenzake kwenye filamu ya Inglourious Basterds, Eli Roth, aliwahi kunukuliwa na mtandao wa People akisema kwamba baba huyo wa watoto 6 amekuwa akiwapa ushauri matata wa namna ya kuwa msafi wakati wakiwa kwenye shughuli za kurekodi filamu zao. Namba 2 ni Mila Kunis. Milena Makovina Kunis si jina geni kwa wanaofuatilia sana filamu za Kimarekani. Ni mwigizaji na mtayarishaji. Uigizaji wake kwenye Black Swan ulimfanya kupata jina kubwa duniani na hata kupata tuzo ya Marcello Mastroianni kama mwigizaji mchanga anayeibukia. Kwa walioangalia filamu ya The Book of Eli, mwigizaji alitumia jina la Soraya, basi ni Mila Kunis. Kunis yeye ni mtu ambaye pamoja na ukali wake kwenye filamu, lakini kwenye suala la kuoga kuna ukakasi usiotoa majibu. Baada ya kuwepo kwenye tetesi kwamba hapendi kuoga, mtangazaji wa kipindi maarufu cha Armchair Expert Monica Perlman alimuuliza Kunis nani kamfundisha kutokuoga. Akajibu, wakati nakuwa hakukuwa na maji ya moto, kwa hiyo sikuwa naoga mara kwa mara. Kunis mwenye watoto wawili, Wyatt mwenye miaka 6 na Dimitri mwenye miaka 4, anaendelea kurithisha watoto kutokupenda kuoga. Kama ilivyo yeye, hawaogeshi watoto wake mara kwa mara, akirejea toka mwanzo kabisa wa uzazi wake. Namba 3 ni Ashton Kutcher. Christopher Ashton Kutcher, mwigizaji, mwanamitindo, mtayarishaji wa filamu na mjasiriamali aliyewekeza kwenye makampuni zaidi ya 60 duniani, makampuni ambayo yanamuingizia utajiri mkubwa unaokadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 220. Kutcher alisema kila siku anachokifanya ni kuosha tu sehemu za mwili wake anazodhani zikiachwa zinaweza kuleta harufu. Anasema, naosha makwapa, sehemu za siri na chini ya mapaja, si zaidi ya hapo. Kwa kauli ya Kutcher inamaanisha familia yao, yeye na mkewe Kunis yenye watoto wadogo wawili, Wyatt na Dimitri, haiamini kuhusu kuoga. Namba 4 ni Robert Pattinson.
Robert Douglas Thomas Pattinson ni mwigizaji Mwingereza, akitajwa na jarida la Time kama mmoja wa watu 100 wenye ushawishi mkubwa duniani, akiingia pia kwenye orodha ya Forbes ya watu maarufu 100 duniani. Pamoja na kukadiriwa kuwa na utajiri unaofikia dola milioni 100, kwenye suala la kuoga, Pattinson anatazama kwa jicho tofauti kabisa na kujikuta kuwa kwenye orodha ya miongoni mwa watu maarufu wasiojali kuhusu kuoga. Pamoja na kukiri kwake kuhusu suala la kuosha nywele asivyoliona la maana, maneno ya Pattinson yaliashiria kwamba hajali kuhusu kuoga na kuoga si swala linalomsumbua kichwani. Namba 5 ni Naya Rivera. Naya Marie Rivera ni mwigizaji wa Marekani, mwimbaji na mwanamitindo. Unaijua tamthilia Glee? Naya aliigiza vyema pale. Alipata tuzo nyingi zikiwemo 2 za Grammy, SAG, Alma na akaorodheshwa kuwania tuzo ya Brit. Ni miongoni mwa warembo na waigizaji wenye mvuto na muonekano mzuri, lakini si mpenda kuoga kama ambavyo ungefikiria. Binti huyu alifariki Julai 8 mwaka 2020, lakini wakati wa uhai wake aliwahi kunukuliwa kwenye televisheni ya taifa kupitia The View akisema kwamba huwa haogi kila siku, anaoga mara moja tu pale inapobidi. Pamoja na kwamba hakuwa anapenda kuoga, alifariki kwa kuzama maji kwenye ziwa Piru Julai 8, 2020 alipokwenda kuogelea yeye na mtoto wake. Wakati huo mtoto huyo alikuwa na miaka 4. Mwili wake uliokotwa siku 5 baadaye na kuzikwa. Na wewe mfuatiliaji, unaweza kutuambia kwa Tanzania unadhani ni msanii gani au mtu gani maarufu anaweza kuingia kwenye orodha hii ya watu ambao hawapendi kuoga. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.